Management and Automation ni mfumo wa kusimamia biashara katika engo tofauti tofauti bila kujalisha unafanya biashara aina gani na unafanyaje biashara, basi EMASUITE inaweza ikawa customized kusuit your need. Sasa kwa leo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukafanya setting ya mfumo wetu wa EMASUITE. Kuna maeneo ambayo tunatakiwa tuyaweke sawa ili tuweze kutumia mfumo wetu bila changamoto. Eneo la kwanza ni eneo la system setting, na hapa tunaenda kuweka taarifa sahihi ambazo zitakazokuwa zinatokea kwenye legal document zetu wakati zinapoenda kwa supplier au zinapoenda kwa wateja. Kwa eneo la kwanza ni taarifa za kampuni, kwa hiyo inakupa jina la kampuni, namba ya simu, email, hiyo demo account, VAT kama unayo pia utaijaza, na vitu kama hivyo, utajaza taarifa zako zote. Lakini pia kwa chini hapa nimekupa nafasi ambayo unaweza ukaweka akaunti zako, na hapa mimi nina akaunti mbili, lakini naweza nikaadi nyingine na nyingine na nyingine kuendana na idadi ya akaunti ambazo nilizonazo. Na hapa mwishoni unaweza ukachagua hiyo akaunti yako ambayo umeiweka inatumia currency gani, either ni shilingi, ni dola, ni euro, ili sasa mteja atakapokuwa anakulipa maana yake atakulipa kwenye akaunti ambayo inatokea kwenye dokumenti zako. Eneo la pili la setting, ili uweze kutumia mfumo wako vizuri, unafanya kazi, na ili mfanyakazi aweze kutimiza majukumu yake, basi inabidi umtengenezee roles ambazo hizo roles ndio zitakazoenda kutoa ni nini ambacho mfanyakazi anatakiwa kuona na nini ambacho hatakiwi kuona. Kwa hapa tunatengeneza roles kwa sababu kwa ajili ya kumsaidia mfanyakazi aweze kufanya kila ambacho anastahili kufanya. Kwa mfano hapa nimetengeneza role ya sales, lakini naweza nikatengeneza role nyingine labda ya procurement, role nyingine labda ya procurement kwa ajili sasa ya kumpa majukumu tu huyo staff utakaenda kumsajili ya procurement. Lakini hapa una assign permission kwa hii role ambayo umeitengeneza, una assign permission kwa role ambayo umeitengeneza, ambazo hizo permission ndio zitakazoenda kusema ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa huyo mfanyakazi. Sehemu nyingine ambayo tunaifanyia kazi pia kama taasisi ni department. Lazima ugawanye kampuni yako kwenye segment chache chache ili kuweza kutoa maelekezo ya nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa mfano hapa nina department ya sales, ngoja hapa niongeze department nyingine ya marketing. Kwa hiyo naweza nikaongeza department nyingi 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 kadiri niwezavyo. Kingine ambacho pia kinafanyika hapa kwenye setting ni kubadilisha password yako, kubadilisha password yako. Password yako unapohisi kwamba kuna jambo lolote ambalo limetokea password yako, basi unaweza ukabadilisha password yako kwa kusema password ya sasa, then ukaingiza password yako mpya na ukathibitisha password yako mpya ulioingiza. Ukisave, maana yake tutakutumia ujumbe mfupi wa kukuonyesha kwamba umebadilisha password yako na uweze kuweka password ambayo ni sahihi. Lakini uweze kutumia password ambayo ulikuwa unaitumia then ukaitumia tena kwa sasa. Natakiwa unapobadilisha password basi uweke password ambayo hujawahi kuitumia kabisa kwenye mfumo wetu, hujawahi kuitumia kabisa kwenye mfumo wetu. Sehemu ya mwisho ni usimamizi wa wafanyakazi, na hapa unaweza ukaadi wafanyakazi wengi kadiri uwezavyo kwa kukliki tu add, inakupa form ambao unaweza ukasajili mfanyakazi wako. Huyu hapa labda ni mfanyakazi wako mpya, tunamuita Halima Hassani kama mfanyakazi. Kampuni ni demo account, ni kampuni yake. Tarehe ambayo ameanza kazi ili tuweze kuitumia kwenye mambo mengine ya nani. Hii ni Halima at demo .co.tz. Hii ni anwani yake ni da. Hapo utaandika namba yake ya simu ya Halima, na hapo utachagua anafanya nini, anafanya procurement, department ni marketing, Yes, hapa utamtengenezea password, then atakapoenda kuingia kwenye akaunti yake basi ataweza kuibadilisha password yake kupitia hapa juu, anaweza akabadilisha password yake, then unaweza ukasave password ya Halima na Halima atakuwa ameshasajiliwa kama mfanyakazi. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo tunatumia kutengeneza kufanya setting ya system yetu.